Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Tyreese, tunazidi kumwaga moto, lakini pia tunapenda kwamba wadau, jamani, msisahau kusubscribe, ni jambo hili tunawakumbusha kila siku. Msisahau kusubscribe pia, kama unapenda video zetu basi choose, angalia video ambazo unazihitaji, share kwa watu mbalimbali pia, na ndugu yetu Bwana Tyreese tunazidi kumwaga moto. Na wale wengine ambao mnatusikiza kwenye TikTok pia, basi msisahau kutufollow account hii ya TikTok pia ni mpya, na mtufollow pia kwenye account yetu ya TikTok. Lakini watu wa TikTok pia tuna YouTube yetu channel ambayo inaitwa Bab Seif, BAB Seif. Na pia tu wa YouTube pia tuna mtandao wetu mwingine wa TikTok pia jina ni lile lile Bab Seif. Njoo kwenye TikTok utatuona pia. Kwa hiyo tunaanza pia na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, lakini tulikuwa tunapenda kuwakumbusha wadau mbalimbali ambao mnatusikiliza kuweza kutudhamini na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, ili kipindi kiwe kinasonga mbele, ili kipindi kiwe kinakuwa siku hadi siku.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaribisha wadau mbalimbali, kama una biashara zako za kutangaza basi njoo onana na sisi tukutangazie, na kama unataka kutusaidia kuhusu kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, kutuchangia vifaa, basi tunakukaribisha pia uje kutuchangia. Tuna uhitaji mkubwa wa kamera, pia tunahitaji mkubwa wa vitu mbalimbali ambavyo tunahitaji navyo. Kwa hiyo tunaombeni sana muweze kutuchangia pia. Na pia ndugu zetu, serikali yetu pia pendwa ya Mama Samia Suluhu Hassan, mtuangalie kwa jicho la tatu na hichi kipindi chetu ambacho cha Maisha Ughaibuni, ili kutuweza kutupa support pia kinamna moja ama nyingine pia.
Mm. Kwa sababu tunaelimisha jamii ili tuweze kufika mbali.
Tunaelimisha jamii ya Kitanzania pia.
Mama, tunahitaji tagi kutoka kwa mama pia na kwa serikali kwa ujumla, yani ili waweze kutupush na sisi wenyewe tuweze kufika mbali, twende mpaka mikoani.
Kwa ujumla
Kuna mabaharia wengine wako mikoani huko, tuweze hatuwezi kuwafikia kwa sasa hivi kutokana na bado kipindi ndio bado bajeti yetu ndogo, lakini wapo mabaharia wengine wako mikoani huko, umeona, na washapitia fursa kama zetu, fursa tulizozipitia sisi.
hatuwezi kuwafikia budget yetu.
Kwa hiyo inabidi tuwakutane nao na wao tuweze kuwahoji, kuhojiana nao, tuendelee kuelimisha jamii zaidi kama hivi.
Haya, tuanze pale tulipoishia.
Basi haya, ngoja tuendelee na pale tulipoishia ile siku ile iliyopita ile. Umeona sasa ndugu yangu?
Lakini subiri kabla kuendelea, kuna watu walikuwa na hoji kwamba Candice
Mhm. Mm.
alisha kupelekwa soba.
Mm.
Sasa inakuwaje tena Candice alipelekwa soba na babake, imekuwaje tena ametoka yuko na wewe?
Mm.
Watu wana doubt hapo katikati.
Aha, okay.
Alafu tena sasa hivi unasema kwamba Candice kaenda tena na soba mara ya pili.
Okay, sasa umeona ile round mara ya kwanza Candice Dingi alivyomchukua akampeleka soba. Kwanza pale hakuwa yeye mwenyewe ridhaa, umenielewa vizuri, hakuwa mwenyewe ridhaa, ndio maana akatoroka kutoka muda mrefu sana, akaja akatoroka. Hii ni raundi ya pili ambayo ndio sasa hivi alikuja naye mwenyewe akawakalizia kabisa, kwa sababu mwanzo mzee alikuwa anamforce na madawa mtu hawaga afosiwi kuacha. Anatakiwa yeye mwenyewe mlengwa awe tayari. Umeona? Ndio maana mwanzoni alivyompeleka tu hakukaa mtoto, akatoroka, akarudi tena kwa mchizi. Si unajua akarudi tena kwa Mnyamwezi. Hakuweza kukaa. Sasa hii ya pili sasa ndio mzee alilizia mwenyewe na mpaka mimi mwenyewe nikalizia, baba basi mwache aende yani, kama ndio ushaamua hivyo basi mzee poa nenda. Na mimi nikamwambia bwana nenda. Sasa pale mimi mwenyewe nilivyokuwa nampelekea madawa, mimi mwenyewe nafsi yangu ikawa inanisuta. Nikahisi pia hata mzee wake siku akija kushtukia kama mimi ndo ninampelekea tena madawa, itakuja hata kuniua, ni mzee wake anaweza hata akaniua, kwa sababu yeye anataka mtoto amtoe kwenye reli, amrudishe kwenye reli iliyonyoka, afu mimi tena bado naendelea kumkandamiza, naendelea tena kumkandamiza.
Kumkazia, kumpindishia.
Kwa hiyo mwenyewe nikajishtukia pale, ndo nikamtilia mguu kati kwanza kumpelekea madawa kule.
Kwa hiyo jamani, hiyo ni raundi ya pili ambayo anapelekwa Candice kwa
Hiyo ni raundi ya pili yani. Anaenda kwa mweleo. Fuatilia vizuri, yani sikiza story vizuri, afu ufuatilie vizuri. Alitoroka kwanza, alitoroka akaona dingi ananiausha au kama afu mimi siko tayari. Umeona? Kwa sababu bado tena hapo kachanganyikiwa tena na penzi la mshikaji, si unajua zile, kachanganyikiwa na penzi la Mnyamwezi, si unajua zile.
la Mnyamwezi. Sawa, twende na story yetu sasa, tushafahamisha watu kuhusu hilo swala.
Hiyo ni raundi ya pili wanangu. Candice anaenda soba raundi ya pili hiyo. Yeah.
Aha.
Basi sasa tuendelee na topic yetu kule kule tulipoishia raundi ile ya kwanza kule. Umeona sasa pale sisi tukawa Telefontine pale tunauzauza kazi pale usiku ule. Nikamwambia mwanangu huyo hapo iweke ni kesho tutajua mazingira itakayobakia nini. Tukawa tunaipigilia ile kazi sasa tumepumzika. Wanetu wale ambao niliongoka nao mimi bado hawajatoka. Pale Telefontine mzungu ni mimi peke yangu.
Peke yako mmoja.
Sijui umenisoma vizuri. Basi tukapumzika asubuhi na nini? Mimi nikamwambia mwanangu, oya, Hebu kamalizie kwanza ile kazi, namwambia Uche sasa malizia ile kazi.
Mm.
Alafu ikifika kwenye bai saa 3 hivi saa 4 mimi nataka nitoke tena, umenisoma vizuri. Mauzo haya tuliouza hivi hivi toka jana ile tulivyofika tu, nataka pia na yenyewe haya niachukue nikakandamizie kazi nyingine nije kupiganisha tena, yani ile yale mauzo tuliyauza toka jana ule usiku ule mpaka kule kukicha, nataka nikakandamizie tena kazi nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wewe kama vipi, malizia malizia show hizi, au sio bwana?
Mm. Mm.
Namwambia hivyo, Uche baridi ananiambia no sweat mwanangu, ngoja mimi nikimbize kimbize. Uche anatoka anaenda zetu kukimbiza. Sasa usijua bwana mteja alivyokuwa hana stara, hana stamala. Sijui umesoma hana stamala.
Mm. Hana uvumilivu.
Hana uvumilivu. Yaani ndio tulivyo yani wateja, yani sio wateja wote wanakuwa hawana uvumilivu.
Mm.
Stamala wajada.
Mm.
Mteja mmoja siku hiyo kaamka, au sio bwana? Ana bonge la rosto, si unajua zile. Ana bonge la rosto mbaya afu haelewi yani. Sijui umesoma vizuri, haelewi. Akapita askari shushushu pande za juu kwa maeneo ya Video Town.
Mm.
Kwa sababu kipande kile kinaonekana wale wazee wakawa wanajua kipande kile wazungu wazungu wote wengi tumewachukua tumewapeleka pande mbovu. Na imani hata yule TYRESE atakuwa hana kazi sasa hivi kwa sababu yeye alimwaga peke yake. Sio umenisoma vizuri? Yaani mimi ndo nilitoka peke yangu, wanangu kama 14 wamebakia zao ndani. Pale patakuwa hamna madawa. Si yule saka mlubuni akamwambia bwana mimi kwa sasa hivi hapa mwanangu nitapata wapi madawa? Akamwambia hapa bwana madawa yanapatikana hapa katikati tu matentini. Kuna mwamba mmoja anaitwa TYRESE ndio anakimbiza kimbiza hapo. Akamuuliza TYRESE yupi? Akamwambia Mbongo ndio yupo hapo anauza. Kwa hiyo sasa sikiliza. Mimi ninakugea nataka mimi nitakupa hela ya kununua. Nikishakugea hela ya kununua, mimi nataka ukishafika pale yule bingwa mimi nataka umkumbatie na booster lake ile, si unajua zile. Yaani kipindi anapokupa kete na mimi nataka yani ile umkumbatie, si unajua zile. Alafu mimi nakuja. Yaani mimi nitakupa sio mbali na kuangalia wewe unavyoenda kununua. Sasa mtakapokuwa mnafanya biashara sasa pale kwenye makabidhiano na nini, mimi nataka umkumbatie, yani ili nije kumkamata kiurahisi. Si unajua huko akiwa na ile booster lake. Yaani kidhibiti niwe nimekishikilia mkononi.
Mm. Shanifahamu tayari.
Basi yule bingwa kwa sababu akashindwa kukaza na nini, na alipoambiwa atagewa hela na nini, yakawa anadili hilo.
Mm.
Mimi sasa asubuhi na najiandaa sasa pale mimi nipandishe town nikachukue kazi nyingine. Tumekusanya ile hela ambayo tuliuza jana usiku ile mpaka ile pale kufikia. Ile booster nyingine sasa nimempa Uche, booster zima bado jipya. Naambia mwanangu kuwa makini, unajua tupo peke yetu, afu unajua hamna rada hamna nini, yani rada ndio sisi wenyewe, yani pasopa mwanangu, pasopa.
Wenyewe.
Basi namaliza kumwambia vile, anatokea yule janki. Kaja na hela yake, hela yake yenyewe ya moto, yani unajua ile hela za wazee zile, namba zao wanakuwa wanazijua wenyewe. Basi alipochukua ile hela Uche akaniambia, oh TYRESE, hebu nigie kwanza change kwa zile hela. Sasa mimi nishakusanya hela zote na nini, nataka nipandishe nazo town, nataka nipandishe nazo town. Uche ananiomba change pale ya 200. Nikamwambia nani huyo kaja katoa 200 saa mbili mbili yote hii asubuhi, nani huyo ana mavumba kama hivi kaja na 200 kulupu asubuhi yote. Kaambia mteja mmoja tu, mimi mwenyewe hata simuelewi elewi tu. Sema baridi, ukimuona appearance yake ni mvutaji kweli. Akaniambia ni mvutaji kabisa, ni mimi mwenyewe ukimuona yani ni mvutaji. Okay. Haina noma. Sasa mimi nilipoichukua ile hela, kisu hela bado mpya. Nikawa nimeichukua ile hela, sikuichanganya na zile hela zingine chafu chafu nini ambazo nilikuwa nishafunga nataka niende nazo town. Sikuichanganya pale. Ile hela mimi nikaichukua nikaiweka pale juu. Na bahasha yangu moja waga naiwekaga juu pale. Wewe huwezi kugundua yani juu ya ukuta kwangu pale kama vile maeneo ya pale. Nikawa nimeiweka kule juu. Yani kama vile kwenye AC, afu nikawa nimeiweka kwa juu yake ile hela kiasi kwamba haiwezi kuanguka.
Mm.
Nikawa nimeichomeka yani. Sikuichanganya na zile hela zangu zingine zile. Basi Uche anaenda anatoa madawa, anaenda kutoa madawa sasa. Kama yeye mwenyewe alicheza yani. Hakutaka kwenda kumpakesha sisi, alimwambia hapo hapo nisubiri nakuja naenda kukuletea. Hakutaka yule mwamba ajue Uche kaeka wapi booster na nini. Mwenyewe Uche akawa kwa sababu mteja mgeni mgeni tu akawa hajamuelewa, akaona huyu sitaki mimi ajue ninapoficha mzigo wangu wapi. Ngoja nimzungushe. Akawa kalizunguka ile tenti sasa mimi niko ndani.
Akawa kaizunguka ile tenti na nini, kaenda kachomoa kete moja. Alivyochomoa ile kete moja sasa, akaja nayo hadi pale ile kete, akawa kaiangusha kinyamsisi, yani kwa pembeni pale. Ndio njia hiyo anayokuja. Sasa yule anavyokuja anamuona, anajua huyu sasa ndo ananiletea kazi. Si umenielewa? Ndo ananiletea kazi yangu sasa. Anakuja, anakuja, nashangaa anafika pale, Uche anajifanya kama anaanza kujisearch hivi. Pale pale yule bingwa nini akamkumbatia Uche. Si unajua zile. Akamkumbatia Uche, ile kitendo cha kumkumbatia tu Uche. Pikipiki inakuja huko, yule mwamba anakuja na pikipiki sasa kuna ile passage ya kuingia matentini. Anakuja na ina maana kumbe alikuwepo na simu iko on, wanawasiliana. Wewe ndo kaenda kunichukulia, si unajua zile. Kwa vile Uche anavyokuja na yule kule anamwambia aje.
Anakuja.
Kwa hiyo alipokuwa anamwambia anakuja na yule kule yeye kashanga pikipiki inatoka kule fasta inawahi kuja huku. Kumbe pikipiki wako watu wawili wazee wale, zile za kiraia tu wamevaa. Umeelewa? Oya anakuja wakawa wanawasiliana wao kwa wao. Sasa Uche alivyokuwa anamsogelea anavyojifanya anajisearch na nini, akawahi akamkumbatia, si unajua zile. Kila purukushani sasa Uche na yule mteja. Oh, my friend, oh, my friend, leave me alone now, leave me alone now. Kiki purukushani, si unajua zile. Sasa mimi nipo ndani mule ndo kwanza nafunga funga hela zangu vizuri. Nasikia huko nje purukushani, my friend, leave me alone now. Hakuna muli ugomvi yani. Nikafungua ile tenti nikaona angalia hivi. Namaweza kuangalia hivi naona Uche wako chini kilikishani na yule jamaa. Bado hapo pikipiki bado hajaingia sasa. Nashusha hivi sasa nasikia mlio wa pikipiki, pikipiki inaingia huko. Yule bingwa fasa kamwahi Uche mwanangu, kamtia bangili. Alipomtia bangili Uche sasa na mwenyewe natoka yule bingwa akanitolea kwaju. Si unaelewa zile? Huko chini ya ulinzi hapo hapo tulia kwanza. Sasa yule pimpi yule akamwambia ndio huyu hapa ndo kaniuzia hela kampa huyu. Anamwambia sasa, ananiambia mimi sasa. Anampa maelezo yule mzee.
Askari.
Hela bwana kampa huyu ile hela tulikuja kununulia kampa huyu hapo.
Nimempa huyu eh.
Muone bwana, ila huyu ndo mpango mzima na kazi yote na kazi hapo atakuwa nayo. Uche pale kasachiwa mfukoni mwanangu ye hana kitu. Yaani kama mabonye hivi alikuwa anaweka hana kitu. Wakati huo ile kete alizokuwa anamletea sasa akawa kazitupa kama kwa hapo, yani nje yeye anakuja, yani kipande kimoja kifupi tu kidogo kuna vijani vijani ambapo yeye alitaka akifika kule sasa aambie okay, njoo nenda chukua pale kuna kazi yako. Si unajua sometime moja uwaga tunauziana kinyamsisi ki intelligence kama hivyo. Nenda pale au funua hicho kisoda hicho au funua ile pale box au funua ile pale pakiti la sigara iliyokuwa chini, utakuta kete zako kazao. Ndio tuko hivyo yani sometime moja. Unaweza ukaona kibox chini ukakidharau, kumbe sisi tushapiga tumepigilia mazingira. Si unajua zile. Na yeye Uche sasa ndio alikuwa kashapanga hivyo kwamba akifika pale sasa ampe change yake, afu amwambie njoo baba, sogea nenda pale utakuta mzigo wako.
Chukua mzigo wako.
Basi mzee anamsakisaki Uche, anamkuta pale na change, anamkuta pale na change randi 100 tu mfukoni, ambao yule bingwa katoa 200 kwa hiyo alikuwa anataka kete zake tano za randi 20 20. Alikuwa anataka zake tano, umeona? Basi anakuta tu Uche pale na randi 100 ambao ndo change nilikuwa nishampa mimi, sasa amletee huko. Yule bingwa sasa aliponinyoshia mimi kwaju na nini, akaniambia bwana, tuingie ndani huko, nahitaji hela yetu. Hela yetu ina namba hizi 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 hizi. Yani unajua zile wazee ile hela zao wanakuwa wanazijua. Bwana, mimi nahitaji hela yetu nini? Nikamwambia mimi sina hela hiyo unaosema wewe, na hela zangu mimi hizi hapa. Bwana, nikasachiwa pale mwanangu, wallet yangu ikawekwa mezani pale. Na hela zote hizi za nini mzee sasa anaanza kuzitolea macho. Si unajua zile. Nilikuwa sana najiandaa naenda zangu kustock. Hela ipo kama 4800 hivi almost, yani kufika 5000. Sema ile randi 20 20, randi 10 10 nini na macoins coin coin, randi moja moja, randi mbili mbili, yani haya macoins tu yani ile kimzigo yani, si unajua zile na zile noti noti kuanzia randi 10, randi 20 za pepa yani ile kibunda kama hivi yani. Hela zote hizi za nini, unafanya biashara gani? Mzee anaanza kuzitolea macho zile hela. Mimi nikamwambia mzee, kwani tatizo ni nini? Wewe umesema unaangalia hela yako na sisi wauza madawa. Nionyeshe hayo madawa yako wapi? Hajapata sasa akili ya kusema uanze kupiga kwanza search. Kwa sababu ile booster Uche alificha nyuma ya banda ya ile tenti letu. Alificha nyuma ya tenti afu akawa kafunua kidogo hivi afu kalipachika kwa hivyo. Kwa kiasi kwamba hata wale wangesema ndio waanze kusearch kwa kunyuma au walitingisha, maana wana tabia moja ya kutingisha sometimes mpaka